Listen.
Lango la ndoa na familia ni lango la kihatima. A wife is your destiny helper. A husband is your destiny helper. Your father was your first destiny helper.
Baba yako alikuwa ni msaidizi wa kwanza katika hatima yako.
Your mother was your first destiny helper.
Mama yako alikuwa ni msaidizi wa kwanza katika hatima yako.
Kwa tafsiri nyingine, kuna watu maisha mnaoyaishi sasa ni matokeo ya baba zenu na mama zako kutokusimama kwenye zile nafasi zao kama wasaidizi wa hatima.
In other words, you are the kind of a lifestyle now is the result of your father not standing.
Mume ni msaidizi wa hatima. So allow God to choose for you a husband wisely.
Husband, destiny helper. So mruhusu Mungu akusaidie kuchagua mume kwa hekima. Chagulia mwenyewe.
Watu wanasema chagua Bwana, chagua Bwana. Mimi nimesoma Biblia inasema mke mwema hupewa na Bwana, mume mwema mtu hupewa na Bwana.
People, the Bible said that
Bali wakati mwingine Mungu akupe usingizi, maana Mungu anajua kilicho chema.
agree sometimes.
Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu tena una ugonjwa wa kufisha. Allow sometimes so you can sleep, so God can bring something.
Uruhusu wakati mwingine Mungu akupe usingizi ili aruhusu vitu fulani vitokee.
A tragedy in life is when women's or men's are missing seasons.
Msiba katika maisha ni pale ambapo watu wanapishana na majira.
If you miss a season in life,
Kama unakosa majira katika maisha, huo ni msiba katika maisha.
that's a tragedy in life. One among of the way people missing the seasons of marriage because of fear.
Njia mojawapo ambayo watu wanakosa misimu yao ya ndoa ni hofu, ni hofu.
Fear! I am not ready this time.
Siko tayari muda huu, wala simfahamu bado,
I don't know him yet. I don't know her yet.
wala simfahamu binti huyu bado.
Fear of financial issues. Say, I don't have money yet.
Hofu ya mambo ya kifedha, sina fedha.
Wewe hujajua ya kwamba maisha yanaanza kutafutwa pamoja. Wewe unataka ungoje watu wana pesa, umewakuta wanang'aa, wana suti na tai, wanatembea tembea hivi. Wewe pima tu kichwa cha mtu kina maono. Mungu akupe nini tena kama amekuletea mtakatifu wa Bwana? What do you want? What do you want? Hebu muulize jirani yako kama Bwana amekuletea mtakatifu wa Bwana
Kama Bwana amekuletea mtakatifu wa Bwana
na ana maono, hata kama ni ya kiinjilisti.
na ana maono, hata kama ni ya kiinjilisti.
Hivi unajua mimi ungekutana na mimi kipindi hicho nilikuwa na tai kubwa. Kuna siku inabidi nivae ile tai yangu ya kiinjilisti niliyokuwa nayo, nije nayo hapa. Niliwaonyesha kina Lema pale Yerusalemu, walikuwa wanatuonyesha zile tai za wainjilisti. Zile tai za injilisti ni pana kama ulimi wa tembo. Zinashuka mpaka huku chini. Bwana asifiwe sana. Alafu hapa katikati na msalaba mkubwa na tai na taji ya miba imezunguka. If you meet me that time I say I love you, run. Usi unaniona hapa nilivyokaa.
You see now the way I am.
Mambo ya Marekani haya.
Things in the United States here.
Lakini kipindi hicho my friend, nilikuwa na tai ya ulimi wa tembo. Unafahamu ulimi wa tembo?
But I had a very wide necktie.
Ana unanicheka, kila pilo alikuwa anavaa tai gani? Your husband first destiny helper. Your wife is your first destiny helper. Your father is your first destiny helper. Your mother is your first destiny helper. Kwenye maisha unahitaji at least destiny helper wanne permanent. One is God. Must be your first destiny helper.
Mungu lazima awe ni msaidizi wa katika hatima yako wa kwanza.
Two is pastors who are being brought by God himself
Wa pili, mchungaji ambaye Mungu amemleta kwako kwa ajili ya miongozo ya kiroho.
for spiritual guidance. Maandiko yanasema nami nitawapa wachungaji wapendezao moyo wangu.
The Bible says, I'll give you pastors who please my heart.
Anaposema nitawapa, manake wachungaji ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya hatima.
That means pastors are reward from God.
Nitafundisha pale Dodoma, tunapoenda Dodoma, uhusiano wa hatima za mtu na madhabahu.
I'll teach there in Dodoma the relationship between someone's destiny and the altar.
Pastors are a gift from God.
Wachungaji ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Yes. Yes. Don't treat your pastor anyhow.
Usimwangalia, usimshughulike na mchungaji wako just kwa namna yote ile.
Hasa kama anakuombea,
Especially if he prays for you.
hasa kama anakubeba kwa mzigo.
If he carries you with a burden, respect that.
Heshimu sana baba yako, mama yako,
Your father, your mother,
alafu mke wako,
then your wife,
mume wako.
then your husband.
These are four permanent destiny helper. Don't mess up.
Hawa ni wasaidizi wa hatima wanne ambao ni wa permanent muda wote.
Kwa hiyo kama hata una ugomvi na baba yako, msamehe tu.
So even if you have a word with your father, forgive.
Unasema baba hajawahi nisaidia chochote.
You say, oh, father never helped me anything.
Umejizaa wewe.
Did you bring yourself on earth on your own?
Yaani hata kuleta duniani amekusaidia mno.
To bring you on earth, he has helped you.
Unashangaa huku magari Kariakoo unarukaruka.
You are now jumping up and down.
Nani angekufietua?
Who could have given birth to you?
Ukatokea wewe.
And then you come to be It's the same man,
Si huyo jamaa huyo huyo, hata kama ni kitunguu saumu,
even if it's good for nothing.
lakini amekuzaa.
But he brought you up.
Ni mama yangu, nasema mama yangu alinitelekeza
You say, oh, my mother, just forsook me.
na hasira naye huyu mama
I've got a word with my mother.
alinitenda mabaya, akaniacha nikalelewa na bibi, nikalelewa na babu. Lakini kumbuka kuna wema aliufanya, ulikaa tumboni kwake.
But remember, even though the pregnancy, and now you have a word with your mother.
Huko hapo na ugomvi na mama yako, unasema namchukia, amenipitisha mahali pagumu sana, namchukia huyu baba.
You say, hate my mother. It made me suffer. I hate this father.
Usiseme kwamba baba yangu hajawahi nifanyia chochote.
Don't say, my father never did anything to me.
Usisubutu kusema hivyo.
Don't dare say like that.
Usisubutu. Amekuzaa, amekuzaa wewe.
Don't dare. It brought you.
Yaani kwenye Biblia kuna makosa tuliona, kuna jamaa alimwaga nje.
In the Bible, with some mistake, someone pissed outside.
Umewahi kusoma hapo? Sasa unataka nisemeje? Si ndio Biblia inasema hivyo?
That's what the Bible says.
Badala ya kumtia yule mwanamke mimba akaamua amwage huko nje. Kuna wanaume wangapi wanamwaga nje?
Instead of how many men just spill it over, you could be spilled out.
Wewe ungemwagwa. Na ndio maana nikusihi mtoto wa Mungu usitoe mimba.
That's why I really call upon you, don't terminate.
Hamna dhambi mbaya na hatari kama dhambi ya utoaji wa mimba.
Like the sin of terminating a pregnancy.
Kutoa mimba ni uuaji.
Terminating a pregnancy, that is killing.
Kuna wale watu wanasema jamani, mimba, mke wangu ameshika mimba mapema tena tumetoka tuna mtoto ana mwaka tu, hata kama ana miezi 4.
Some people are saying that my wife has conceived early enough.
Hiyo kesi iliwahi kunikuta, mtu mmoja akaniletea message ofisini.
That case, I got someone send me a message in the office.
Akaniambia, samahani mchungaji, mke wangu ndo ana yani ni mzazi miezi 4.
He said, I'm sorry, Pastor. My wife is,
Nafikiri alizaa kwa operation, ameshika mimba nyingine.
she had conceived within like 4 months.
Ananiambia naomba unishauri nifanyeje, maana tunataka tukatoe.
She said, advise me what to do.
Nikamwambia wewe utoe nini?
I said, what should you terminate?
Sasa hivi wana watoto nafikiri 4.
Now they have like 4 children.
Nikamwambia
I told him,
usije kwa kuhani kutaka uhalalishwe upumbavu.
don't come the priest to legitimize what is foolishness.
Kama ana uwezo wa kwenda kuzaa azae.
If she can give birth, let her do so.
Akamzaa yule mtoto. Baada ya miezi michache yule dada akaanza kuona maono.
So they had the child. After a few months, the woman started having vision, seeing the child in the altar singing.
Anamuona mtoto wake yupo katikati ya madhabahu anaimba. Akaleta ile habari, nikamwambia ulikuwa unataka umuue mtumishi wa Mungu.
Now, she told me that she gave me the news. She said, we want to kill the minister of God.